Kama sisi tutaingia kule.
Ha?
Nikwambie kitu, propaganda uwaga zisaidii. Hakuna timu yoyote kwa sasa, hakuna timu yoyote kwa sasa inahitaji kukutana na Simba hii.
Aha.
Nakwambia ukweli, yaani mimi nazungumza football, sizungumzi kwa sababu propaganda mtu mwingine akasema. Hakuna timu yoyote kwa sasa inahitaji kukutana na Simba hii.
Sio watani zenu.
Yaani mtu atasema mdomoni, lakini sio katika pitch. Hakuna.
Kwa hiyo kesho ni 100% mnaenda kumnyoa mtu.
Sisi tumeenda kwenye mashindano ya Muungano, tumeacha ligi imesimama, tumeenda Muungano kuhakikisha tunaenda kupambana tuweze kupata matokeo. Mechi ya kwanza tumeshinda, tunachohitaji kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Goli moja tulishinda, watu wengi walizungumza sana, watu wakashinda goli 4. Wakatuambia Mlandege wanatutoa. Katika watu ambao waliamini Mlandege wanatutoa, na wao nyuma mwiko wakiwemo.
Aha.
Na katika watu wamemsaidia Mlandege ili si tufungwe, na wao nyuma mwiko wakiwemo.
Aha.
Wao ndo walituma baadhi ya watu waende kuwachezea rafu za ovyo wachezaji wetu ili mechi yetu ya Mlandege iharibike, tupoteze game. Na si habari hizo tunazo.
Aha. Wametuma watu kuja kuharibu.
Wao ndo walihitaji si tufungwe na Mlandege. Niambie, kabla hata mechi hii, kabla hata mechi ya Mlandege na Simba, mwana Yanga gani aliomba dua tupite? Wao walikuwa wanasema si tutaenda kujivunja, tutawakimbia, wametufunga mara nyingi, sijui maneno mengi wamesema wao. Baada ya kuwafunga Mlandege goli 3 ndo wamebadilisha sasa, wanasema walikuwa wanatutamani. Simba wachezaji wake wanatamani kucheza na Yanga mechi hata dabi 5 mfululizo.
Aha, mzee Shabani.
Nakwambia mimi sikufichi. Umeona wachezaji wa Simba wanatamani kucheza na Yanga zaidi ya dabi 5.
Eh. Aha. Usije wakakimbiana siku ya kesho.
Mashabiki wa klabu ya Simba ndo wanaogopa kucheza na Yanga. Na mimi nashangaa ni washamba tu, kwa sababu wewe mshabiki unacheza. Mshabiki unacheza.
Hawachezi,
Wachezaji wa klabu ya Simba, kwa taarifa yako, wanatamani kucheza na Yanga hata dabi 5.
wanaotaka.
Wanataka kucheza na Yanga hata dabi 5. Lakini mashabiki wanawavunja nguvu wachezaji wetu, wanawavunja nguvu viongozi. Kuna mashabiki wanakaa kwenye media wanasema bora tuende kujitoa, bora sijui tusicheze nao, hawa sijui nani, hawa wanafiki. Mimi nikwambie ukweli, mimi sipapasi. Kama mtu atachukia maneno haya ninayosema achukie. Ukweli ni hivi, football inaamuliwa kwenye pitch. Mshabiki ushakula ugali na maharage ya chukuchuku, wewe haikuhusu ile football. Football inawahusu wachezaji wanaocheza.
Kazi ya kushangilia.
Wewe kazi yako kusupport, kwa nini useme si tuende kujivunja? Yaani wewe unacheza namba ngapi kwenye Simba? Mashabiki uchwala. Mimi nikwambie ukweli. Football inachezwa kwenye pitch. Na hawa mashabiki wote wanaosema hivyo wanafiki. Na mtu akichukia anichukie maisha na milele. Lakini mimi nakwambia Simba tumeenda Zanzibar kuhakikisha tunapata matokeo. Tunacheza kimkakati. Mechi ya kwanza tumeshinda goli 1, tumetoka hatua hii tumeenda hatua nyingine. Mechi ya pili tumeshinda goli 3, tumetoka hatua hii tunaenda hatua nyingine. Mechi ya tatu kitakachotokea tutaenda kuona pale Amani Complex.
Mbona Shabani unaongea kama umejipata vile?
Sina hofu. Mimi napenda football. Mimi sipendi football kwa sababu mtu fulani anione mimi nasema. Sipendi football kwa sababu mtu fulani anione mimi nimeenda mpirani. Mimi napenda Simba na nimeiona Simba yangu kwa sasa. Simba ya sasa ni mzuri. Kwa kusema ukweli, hamna mtu yote anahitaji kukutana na Simba hii ya sasa.
Shabani, Shabani, Shabani.
Hakuna. Mimi nakwambia mashushi sijui nani.
Nombo.
Simba kwa sasa ilivyo, hakuna timu yoyote inahitaji kukutana na Simba hii. Kimpira, kinje ya uwanja wao wameshinda. Lakini kwa asilimia ya wachezaji bora na timu yetu inavyocheza na mwalimu wetu Steve Barker, hakuna timu yote inahitaji kukutana na Simba hii.
Lakini Shabani wao wanasema kwa Yanga ile sasa wameshajipata, sio Yanga ambayo mlishindwa kuifunga pale tarehe 1.
Sisi tumefungwa na Yanga mbovu kuliko hii. Katika mechi zao 6 zilizotufunga, kuna Yanga mbovu imetufunga kuliko hii kwa sababu ya taratibu za maamuzi ya dakika 90 ya marefa au taratibu ya mambo yao mengine ya ovyo. Yanga hii na Yanga zilizotufunga zingine, Yanga hii mimi naweza nikasema bora kuliko zingine zilizotufunga.
Huoni ubora wa Yanga hii ya kina Pacome, kina Okello?
Kwa sasa Simba bora kuliko klabu yote kwenye nchi hii. Kifootball Simba bora kuliko klabu yote. Kifitina Simba sio bora.
Kwa hiyo kina nani wanafiti?
Watu wanacheza nje, nani wanalalamikiwa? Ushaona Simba siku wanalalamikiwa?
Kwa hiyo tutegemee kunyunyiza nyunyiza huko ndani.
Ndio maana tumeenda kuomba kwenye sehemu ambayo wanajeshi wanalinda nchi. Sisi kama tungekuwa tuna mambo ya kunyunyiza nyunyiza, tungeomba uwanja ambao tulikuwa tuna uhakika wa kufanya lolote. Tumeenda kuomba uwanja tucheze, uwanja ambao wanajeshi ndio wanalinda nchi ya Tanzania. Sisi ndio tumeenda kuomba.
Hakuna kupitia geti la nyuma.
Kuna timu gani iliomba Meja Isamuhyo kwa katika ligi?
Simba.
Kwa nini wameomba? Wanajua pale ni sehemu salama. Mtu yoyote mwenye vitu vyote vile vya kipuuzi hawezi kufanya katika ule uwanja. Na ukiona mtu kaomba uwanja ule, basi huyo mtu yeye anategemea football ya uwanjani, sio ushirikina na wala sio fitina za nje ya uwanja. Na ndio maana Simba kaomba. Simba mechi zake za ligi anacheza wapi?
Meja Isamuhyo.
Mechi ya dabi Simba kaomba Benjamin Mkapa kwa sababu inaenda kufumuliwa, inarekebishwa pichi. Simba ameona bora wacheze uwanja wa nyumbani. Kwani hamna viwanja vingine?
Sio kupeleka CCM.
Meja Isamuhyo sehemu salama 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 na salama.
Lakini wanasema unaingiza mashabiki wachache sana.
Dabi inaweza kuchezwa bila mshabiki mmoja, na dabi ikawa dabi na heshima ya dabi. Heshima ya dabi iko kwenye pitch.
Shabani, wanasema labda wa marefari ambao wanaenda kuchezesha siku ya kesho pale visiwani, inawezekana kwamba ni mashabiki wa Young Africans.
Sio mashabiki. Mtu moyo wake ni kivuli aliyokuwa nao. Tunamjua Sia ni mwamuzi ambaye anaaminika Zanzibar, lakini ni mwamuzi ambaye kwenye mechi zetu anafanya vitu vya ovyo. Na tunamwambia Sia, kesho ni mechi ya fainali ya kombe la Muungano. Muungano maana yake Wazanzibari na Watanzania bara wanakuwa familia moja. Asiharibu muungano. Achezeshe sheria 17.
Ona kama mshaanza kulia na marefa mapema.
Achezeshe sheria 17. Unapokiuka ukachezesha tofauti na sheria 17, lazima tuseme kwa sababu umekiuka sheria za mpira ziko 17. Waamuzi wengi hawachezeshi sheria 17, lazima tulalamike. Tukilalamika ina maana waamuzi wakumbuke kwamba walipoenda kusomea sheria 17, maana yake sheria 17 sio za kwenda kumhukumu wewe na mkeo, sio za kuhukumu wewe na mumeo. Sheria 17 ni za kuhukumu tafsiri za sheria za mpira ndani ya pichi. Sia tunamwambia tuna uhakika kesho, mechi ya kesho, mgeni rasmi Dr. Ali Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, na ndio kesho mgeni.
Usini.